Naam, mpenzi mtazamaji wa BTV, karibu tena katika mahojiano. Tuko na mgeni hapa studioni, Bwana Saad Chemunje ambaye ni mwaniaji wa ubunge katika eneo hili la Mumias Magharibi.
Kweli.
Karibu sana hapa studioni.
Asante, asante ndugu yangu.
Tutakuwa tunamhoji mgeni wetu hii leo ambaye ni mwaniaji wa ubunge katika eneo hili la Mumias West, na iwapo uko na swali basi tuma katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube pamoja na TikTok. Tutakuwa wenye kumuuliza mheshimiwa maswali. Naam, mheshimiwa, tukianza mazungumzo yetu, jieleze kwa faida ya mtazamaji, wewe ni nani?
Naam. Asante sana ndugu yangu. Jina langu mimi naitwa Chemunje Sadi Kevin. Mimi ni mzaliwa wa Mumias West hapa. Location yangu ni ya Buchifi. Natoka kijiji cha Emaafu. Na masomo yangu vile vile nimeshuhudia masomo yangu hapa katika Mumias West. Nimeanza Bumia Primary, nikatoka Bumia Primary nikaenda Bulanda Secondary, Mixed Secondary. Kisha kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nikaenda chuo kikuu cha Nairobi kusomea hesabu. Na mimi mwenyewe nalelewa na nyanya. Unajua, katika ukuaji wangu sijapata kuona baba na mama katika malezi. Kwa hivyo mimi nimelelewa na nyanya, na kufika hapa nilipo ni baraka za Mwenyezi Mungu na nguvu za nyanya yangu.
Asante sana Bwana Chemunje. Swali langu la kwanza kwako ni kiini kipi kikuu ambacho kilikufanya ukakaa chini ukaona mimi kama kijana natosha kusimama kiti hiki cha ubunge, ama sababu iliyokufanya ukaamua kusimama kiti hiki cha ubunge?
Asante. Mimi mwanzo nimekuambia maisha ambayo nimelelewa ni ile maisha ya nyanya. Kwa hivyo hawa mama zetu, nyanya zetu wanapata taabu sana ikifika wakati wa kulipa school fees, na zile taabu nimepitia ndizo zimenifanya mimi kutaka kuwapumzisha wazazi kama hawa. Mambo na school fees. Wazazi wetu wanataabika sana kulipa school fees. Mimi nataka nikipata nafasi hii niwasaidie tupunguze hizi gharama za school fees na vile vile barabara zetu. Mimi nilipokuwa nikienda shule nilikuwa nakanyaga chini mguu. Nikasema siku moja sitataka watu ambao watanifuata nyuma wakanyage chini miguu na wakanyage kwa matope. Kwa hivyo pia nina nia ya kutengeneza barabara zetu ziwe sawa na vile vile kule shuleni tutengeneze madarasa yawe sawa. Kwa hivyo mimi kusimama kiti si kutafuta sifa wala kutafuta kazi tu. Natafuta kubadilisha eneo langu la Mumias West, kuleta kile tunaita mwanga. Kwa Kiluhya huwa anasema kulero lafu, kuleta mwanga katika eneo langu la Mumias West.
Wewe kama kijana ambaye umekuzwa katika eneo bunge hili la Mumias West, umelelewa hapa, umezaliwa hapa, umesomea hapa, ni changamoto zipi ambazo wewe kama kijana wa hapa umekumbana nazo ama umeziona ndiposa ukasema mara hii tukikuja mwaka 2027 mimi nami nitajaribu niweze kusuluhisha haya matatizo ambayo nimeweza kukumbana nayo tangia nizaliwe katika eneo bunge hili la Mumias Magharibi?
Asante. Vijana wengi tu, tuseme wengi wamesoma na hawana kazi. Ukiishi unapata job advertisement, unajaribu kufanya ile kitu inaitwa application. Unapo apply unapeleka makaratasi yako, kisha wananyamaza, hupati majibu. Kwa hivyo tuna taabu na the problem of unemployment. Kwa hivyo mimi kuona vijana tunataabika, nikasema ni njia gani ambayo tunaweza saidiana hawa vijana wakapate ajira, na nikasema iwapo naweza pewa nafasi kuwa mbunge, kuna mbinu kadhaa ambazo tunaweza tumia kuwasaidia hawa vijana wapate ajira. Na njia ya kwanza, serikali inatupa kitu inaitwa NGCDF, mgao wa CDF. Na katika zile sheria za CDF inasema 10% ishughulikie mambo na vijana. 10% mwaka jana ambao mwaka ambao umeisha tumepata 182 million. Kwa hivyo nikipata 10% it's about 9 million, karibu na 10 million. Hizi pesa zinatosha kupeana ile tunaita grants katika vyama vya vijana au vijana, na vile vile inatosha wale ambao wanafanya kazi ya bodaboda tuwapeleke kitu inaitwa training na watafutiwe license. Na wengine, kuna juzi pale Buchifi kuna wale ambao nilikuwa naongea nao wakasema wakati mwingine kupata ile pikipiki ni taabu.
Na mi nikasema iwapo naweza pata nafasi, tuwaweza tafuta hawa vijana tuwapeleke shuleni wakapate license, alafu tuwasaidie kupata hizi pikipiki. Kwa mfano nikawaambia, waonaje CDF ikulipie nusu, catering for 50% of the purchase, alafu wewe mwenyewe ufanye kazi yako polepole ujaze hiyo nusu nyingine, utakuwa umesaidika. Vile vile vijana hawa kuna wale ambao wako na talents, na mbunge wetu tangu apate huu ubunge, mimi sijaona akichezesha CDF tournaments. Mimi nikasema iwapo hawa vijana na wengine wote wakinikubalia.